Kwako Dr. Boaz, hivi ni nini hasa kilikufanya ufikirie kwamba chanzo kikuu cha ugumba ni metabolic infertility?
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini ya kwamba vyakula tunavyokula kila siku vinaweza ikawa ni kikwazo cha wanawake wengi, wanaume wengi kutokufurahia ndoa.
Ndio. Ndio.
Siku zote watu wengi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa kuweza kutatua matatizo.
Ndio.
Sasa baada ya kuhangaika sana, huwa wanafikia hatua wanasema, basi labda ngoja nipunguze uzito, ngoja basi nile vizuri kiafya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baadhi yao wanapokuwa wanatafuta watoto hugundulika kwamba chanzo cha wao kutokubeba ujauzito labda ni sababu kadha wa kadha, lakini sababu hizo zinasababishwa na mtindo wa maisha.
Ndio. Ndio.
Sasa wengi walikuwa wanachukua maamuzi ya kuanza kutekeleza programu yangu inaitwa Sayansi ya Mapishi.
Ndio.
Hii ni programu ambayo huwa tunaiendesha kwa mtu yeyote anayetaka kufanyia mwili wake matengenezo ili aweze kupona magonjwa ya lishe, aweze kuondokana na kitambi na uzito mkubwa, kisukari, shinikizo la damu, kurudisha nguvu za kiume, kubalance hormone na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa anapochukua maamuzi labda ya kupunguza uzito, anakuja na ushuhuda baada ya miezi mitatu kwamba mbali na kwamba nimepungua kilo 10, nimebeba ujauzito, kitu ambacho nilikuwa nakihangaikia kukipata kwa miaka takribani 8.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi huwa tuna taratibu hapa Nsambo Healthcare. Huwa tunafanya enrollment, huwa tunasajili wanafunzi wapya ambao wanataka kubadilisha mfumo wa lishe.
Ndio. Ndio.
Kila mwaka huwa tunasajili wanafunzi zaidi ya 2000.
Ndio.
Halafu wanafunzi hawa huwa tunawasimamia kwa miezi isiyopungua 6.
Ndio.
Sasa katika wale wanafunzi ambao tunawasimamia, nakutana na shuhuda nyingi nyingi.
Ndio.
Ninapokea shuhuda nyingi nyingi, shuhuda za uzazi.
Ndio.
Sasa nikaona kabisa kwamba kumbe yaweza kuwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya vyakula na mambo ya uzazi.
Ndio. Sawa sawa.
Ndipo nikaamua kutafiti kwa kina na nikaandika kitabu kinaitwa Sayansi ya Homoni na Ugumba.
Ndio.
Hiki ni kitabu ambacho nilitafiti kwa kina kuangalia, je, haya matatizo yanayosababisha mayai kutokukomaa, haya matatizo yanayosababisha mwanamke au mwanaume kutokufurahia ndoa kwa kupakata mtoto, nini chanzo chake?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo niliangalia matatizo yote ambayo yana uhusiano na vyakula.
Ndio.
Nikaja kuconclude ya kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula na magonjwa yanayosababishwa na mfumo wa lishe na maisha na ugumba. Ndio maana sasa nikaandika kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba.
Ndio.
Ndio.
Hiki kitabu sasa ndo kimeniletea shuhuda nyingi sitakuja kusahau katika maisha yangu.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa nikaona haitoshi. Kuna watu wako busy sana.
Yes.
Wako busy, muda wa kupata kusoma hiki kitabu chote hawana.
Ndio. Ndio.
Naona.
Nikaona hapana, nitenge muda, niandae video takriban 100.
Ndio. Ndio.
Niandae video zikiwa zinaelekeza nini maana ya metabolic infertility na namna ya kuondokana na hiki kifungo cha vyakula ili mtu aweze kufanikiwa kufikia malengo yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo maana tukatengeneza Metabolic Infertility.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Metabolic Infertility ni program ambayo imerahisishwa zaidi kuelewa kwa mtu, kwa sababu tumeiweka katika mfumo wa video na majarida mafupi mafupi, lengo mtu aweze kuelewa kiurahisi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ya Metabolic Infertility. Kwa hiyo basi ni version mpya ya kitabu hiki cha Sayansi ya Homoni na Ugumba.
Ndio.